Hapa nimekuja maeneo ya Ubungo, ni sehemu ambayo kuna paki bajaji za watu mbalimbali wanafanya biashara hapa. Kwa hiyo nimekuja pia kuongea na madereva bajaji kuhusu swala hili ambalo kiukweli limekuwa ni kubwa sana, msiba wa rais wetu Mheshimiwa Magufuli. Kwa hiyo pia niko nao hapa niongee nao machache. Kubwa kabisa, endelea kusalia na sisi. Kaka, habari yako?
Sawa bibi Alios.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa John Peter Mkoba au Minaz.
Pole sana kwa msiba ndugu yangu.
Ndugu yangu, msiba tumepokea. Nashukuru Mungu ametoa, Mungu ametoa. Lakini bado tumeumia sana kwa msiba mzee Magufuli yani.
Nataka kwa upande wako unamzungumziaje Rais Magufuli?
Magufuli kwa kweli katika marais wamepita, Magufuli hana mfano yani. Kwa sababu mtu ambao amejitoa kwa dhati kuiangalia nchi yake. Ni kweli yani. Amefanya mambo mengi mengi na tunamshukuru Mungu amweke mahala pema.
Nataka nielewe kwa mara ya kwanza taarifa hizi ulipata ukiwa wapi?
Mara ya kwanza taarifa hizi nimezipata jana saa 6 usiku ati anatangaza Mama Samia anatangaza sikia live hapa kijiweni hapa. Kwa hiyo tumekuwa kani wote kama tuna mawazo fulani tumebaki. Yani kama tumepigwa na butwa fulani hivi yani. Hatujaamini na ile taarifa. Unaweza kupekua pekua tena mitandaoni na nini da. Bwana kweli mzee tuna masikitiko makubwa sana.
Na nyumbani hali ilikuwaje kwenye familia huko?
Fika nyumbani nimekuta familia yote iko nje na yani imebaki kama mashini wapo nje haja yani jana kwa kweli hamna aliyolala nyumbani pale. Kila mtu anafikia anaongelea kuhusu mzee ni kwaje yani watu wanashindwa kuelewa. Ya.
Basi bwana kaka, pole sana.
Shapoa ndugu yangu.
Kazi njema pia.
Nashukuru sana.
Kaka vipi?
Shwari, mambo nini?
Kwa bwana nani?
Narcis Alradi Mtei.
Bwana pole sana kwa msiba.
Nashukuru, pole nawe pia.
Nataka nifahamu kwanza, kwa sababu tunaelewa ni msiba wa taifa, kila mmoja umemgusa kwa namna yake na asilimia kubwa ya watu wameumia. Hali ilikuwaje hapa kijiweni kwenu kuanzia asubuhi hadi kufikia muda huu?
Wengi walipatwa na sintofahamu, wengi hawakuamini. Mpaka dakika za mwisho imebidi watu waendelee kuwa na imani kwamba tuko naye tena Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo wengi tulipatwa na hofu, wengi walipata mshtuko, kwa sababu wengi walishamwamini na wengi walishakubaliana na yale anayoyafanya.
Kama dereva bajaji hapa Ubungo, unamzungumziaje Rais wetu Magufuli kwa muda ambao pengine ametawala katika nchi, lakini pia amesimamia wanyonge? Kwako wewe kama dereva unamzungumziaje?
Kiujumla mimi namzungumzia kwa mazuri yote yale aliyoyatenda, hususani masuala mengi, yani mengi, yani vigumu kuweza kuyaelezea yote. Kwa macho yanaweza kuonekana, yani kiujumla ni mengi, hata nikisema niyaelezee hapa sitaweza kuyamaliza.
Pole sana kaka.
Nashukuru, pole pia.
Waje?
Aise, shwari kaka.
Naitwa nani?
Juma Imori.
Pole sana bwana Juma.
Naye pia pole, ni msiba wa taifa. Kama unavyoona wote tuko kwenye majonzi. Japo tuko kazini, lakini ndio hivyo, mioyo yetu imesononeka sana sababu jamaa ametuacha, bado tulikuwa tunamhitaji kwa kweli, kwa sababu ni muda mchache ametawala, lakini amefanya mambo makubwa sana kwenye taifa letu. Sisi kama vijana tunamuombea apumzike kwa amani, tunazidi kumuombea pia, na viongozi wanaokuja pia wajaribu kutujali na sisi wanyonge kama alivyokuwa anafanya. Waendelee kutujali katika maisha haya, sisi ni wanyonge kama alivyokuwa anafanya.
Pole sana kaka.
Anawe pia pole ndugu yangu.
Anko, habari yako?
Salama, habari yako?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Wema Jonas Nyakiota.
Okay, Wema, pole sana kwa msiba.
Asante sana, nimeumia sana na msiba huu, umenigusa, nimelia sana kutokana na mzee nilivyokuwa nampenda, kazi zake alizokuwa anazifanya. Nimesikitishwa, nimeamka asubuhi ndo nikapata habari baada ya kusikiliza BBC kuambia kwamba Rais Magufuli amefariki. Kwa hiyo niliishiwa nguvu kwa kweli, hapa nilipo na masikitiko, yani siamini kweli amekufa au yupo. Yani hisia zangu zinaonyesha kama bado yupo, yani siamini kwa kweli.
Na ulikuwa wapi baada ya kufahamu mheshimiwa amefariki?
Nimetoka nyumbani tu, nimetoka nyumbani asubuhi nikawasha bajaji kuja kazini, ndo nikasikia hizo habari zinatangazwa na BBC kupitia Radio 1.
Nilikuwa nimbeba watoto wangu, watoto wangu nao ni wapenzi wa rais, wakaanza kulia, wanaenda shule. Baba nani amekufa? Nikamwambia Rais Magufuli. Kwa wakaanza kulia, ndio hivyo hata njiani kwa kweli ni hali ya majonzi. Unaona.
Pole sana. Nataka nifahamu kitu kimoja. Tunaelewa mheshimiwa ametawala awamu wa kwanza kwa miaka 5, lakini pia sasa hivi ndo ameanza awamu ya pili, ndio hivyo Mwenyezi Mungu amemchukua. Kwa muda wote ambao amekuwa ni kiongozi wetu, unamzungumziaje? Kwako alikuwa ni rais wa aina gani?
Kwangu alikuwa ni rais wa wanyonge ambao ni rais na, yani simfananishi na rais wote waliopita. Namuona kama ni mtu ambaye Mungu alitupa aje atufanyie mema. Bado tulikuwa tunamhitaji katika safari ya kumalizia uongozi wake, lakini Mungu kamhitaji kamchukua. Hatuna la ziada, ni kumuombea anakokwenda safari yake iwe njema ya milele huko.
Pole sana.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Kaka vipi?
Safi blaza.
Unaitwa nani?
Naitwa Ernest. Ernest.
Pole sana kwa msiba.
Ya, ndo kawaida unajua bwana, katika maisha kuna kuzaliwa, kufa. Kwa hiyo namshukuru Mungu katuonesha yule bwana rais wetu, lakini pia kamchukua. Kwa hiyo kazi ya Mungu, unajua.
Rais Magufuli kwa muda ambao ametawala mpaka Mwenyezi Mungu amemchukua, unamzungumziaje? Kwako alikuwa ni rais wa aina gani?
E bwana, kwanza mimi ujue ni Mgogo, mtu wa kanda ya kati. Alafu unajua vile wakati anaapishwa hapa juzi kati ya enzi za uhai wake, aliahidi ahadi moja ambayo ni ya uwanja ule, unajua ile. Sasa nafikiri yani sijui nani ambaye atakuja kusimamia yale ambayo kayaasisi na kuyaendeleza pale, unajua zile yeah. Yeah, kwa hiyo blaza, yani nawaomba watu ambao wapo serikalini wayaasisi yale mambo ambayo kayaacha na yale ambayo alikuwa na maono nayo, unajua zile yeah.
Taarifa ya msiba ulipata ukiwa wapi?
Ni usiku ile kama unavyojua jana ile na maana kwanza sikuamini. Ambiwa bwana mheshimiwa amefariki da. Lakini kwa umri huu nilionao ni unashtuka tu, lakini kutokana na ufahamu wangu nasema ni vitu vya ambavyo vipo yeah. Nilishtuka, lakini ndio hivyo yeah.
Bwana, pole sana.
Nashukuru.
Asante.
Poa.
Safi, unaitwa nani?
Salama, naitwa Ali.
Pole sana kwa msiba.
Asante sana, shukuru. Lakini hayo yote yaliyotokea ni ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema sisi sote tutaenda kwake, lakini kwa msiba uliotukuta huu, kwa kweli mimi sina la kusema, yani na huzuni kubwa mno. Ni rais ambaye amekuja ametufanyia mengi mazuri, hayafichiki, yanaonekana. Kwa hiyo tumwachie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye ndiyo atajua ya kufanya, ila kama alivyokuwa anasema mwenyewe tumuombee. Kwa kweli kuanzia leo sisi wananchi tunaomba Mwenyezi Mungu amsaidie, amjalie, amweke mahali pema, amhifadhi vizuri, apumzike kwa salama. Amefanya mazuri sana, ni mengi kwa kweli, tunamshukuru kwa jitihada zake alizozifanya mpaka alipofikia.
Sawa, pole sana kaka.
Asante sana.